Mambo aliyonitendea, kuona uwiwa na mimi kumshirikisha mwenzangu. Unaambiwa unapokula kitu kizuri mpe na mwenzio naye. Kwa hiyo nimeona kuna umuhimu wa kumshirikisha mwenzangu habari za Yesu. Sasa nimeona jinsi Mungu alivyotenda miujiza kwenye maisha yangu, na nikijiangalia nilivyokuwa na namuona kuna mtu naye yuko kama mimi nilivyokuwa, kuna sababu ya mimi kumsaidia na kumshirikisha habari za Yesu.
Lakini pamoja na hayo kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokeaga kushirikisha Injili. Mtumishi alikuwa anazungumza, kuna wakati mwingine anaweza akakupiga mtu maswali au kukutana mwingine akakukosoa tu madhaifu yako, lakini ukakuchosha kweli, ukasema yani kwa namna hii sasa unakuta ugumu fulani, lakini ikiwa ni kwa shauku yako, je, utaendelea kweli?
Yaani mimi nitaendelea. Hata akinikosoa lakini nitaendelea. Mimi nitampa kile ambacho na mimi nimekipokea. Lazima niendelee kumpa.
Okay, faida ni ipi katika kufanya hivyo?
Faida?
Faida kwako na kwake. Na ikiwa ni sawa unawajibika kwa ajili ya Mungu, lakini kuna faida yoyote labda unaipata au tu basi tu kwa sababu tu ya kufanya?
Faida ninayoipata ninaposhirikisha Injili.
Okay. Kwa nikusaidie. Katika Yohana 15:16 na Yesu akasema sio mimi niliyowachagua. Anasema sio ninyi mlionichagua bali mimi ndimi niliyowachagua mwende mkazae matunda ili kumwomba Baba lolote awapeni. Kwa hiyo unajifunza kuna nini? Mungu alituchagua, ndio maana wewe una sababu ya kufikisha. Lakini ndani yake pia kuna faida. Mungu atakupa mema, atakubariki, atakupa uzima milele na kadhalika. Okay. Karibu.
Na mimi pia ni hivyo hivyo, nimeelewa hivyo hivyo kwa sababu Biblia inasema nendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi wangu, mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo na mimi kama nimeweza kupata neema ya wokovu, nimeweza kuokoka, haijalishi nilikuwa sijui nini wa thamani kuliko wengine, kwa hiyo itakuwa ninapookoka na mimi niwahurumie wenzangu ambao bado wanateseka, wapo kwenye utumwa. Kwa hiyo hapo ni umoja wa utii.
Amina. Maisha, karibu.
Kwa mimi kwa sababu nasema ni agizo kuu la Mungu ambalo tumepewa kwamba natakiwa tuende kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, tuende kutangaza neno la Mungu. Na maana ni agizo kuu la Mungu ambalo tumepewa.
Amina. Sasa mtumishi, kwa